Naam, ni Kitumayo mzima buheri wa afya, ni kukaribisha sasa moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kuanzia sasa mpaka tamati. Langu jina ni Hashim Ibwe, na tuanze kuangalia kwa mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Njombe Mji, ambako vinara wa ligi kuu Simba SC hii leo walikuwa na mchezo muhimu ulioweka rekodi mbili tofauti. Kwanza, mchezo huu ulikuwa maalum kwao kumkaribisha kocha wao mpya Irambona Masud Juma kwenye ulimwengu wa VPL, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa kuikaribisha timu changa ya Njombe Mji kwenye jiji la maji chumvi, Dar es Salaam.
Kijana ambaye ameanza kuchezesha ligi na uamuzi wake kuwa mwaka 2007. Naam, kabumbu imeanza mpira na endapo kungekuwa hakuna mtu wa kuzuia ule mpira pale, basi ingekuwa mambo mengine. Nyoni anaweka mpira ndani kule na gonga kichwa kule, gol! Emmanuel Okwi. Pasi nzuri kabisa kule. Weka kule Mzamiru, weka mpira mjini kule, gol!
Hatimaye anakwenda kuchungulia na kutikisa kamba zile. Kuku mara nyingi anapenda sana kutagia mayai yake.
Okwi peleka pasi nzuri kule, gol! Mzamiru Yassin anaweka bao la pili. Goli lake la pili Mzamiru Yassin, pasi safi kabisa kutoka kwa Emmanuel Okwi. Simba tatu. Simba tatu. Ameshindwa kuhimili beki hatari kule sasa, anagonga kichwa kule, gol! Laudit Mavugo. Laudit Mavugo.
Hivi. Utayari lakini wa Nicola Jean na mawasiliano kati yake na Kikea.
Filimbi Hans Mabena analia na mpira umekwisha uwanja wa Taifa, kumradhi, uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam.
Naam, baada ya mchezo huo nahodha wa Njombe Mji Laban Kambole alilalamikia uchanga wa timu yake hasa inapokuja kucheza na timu kubwa za Simba na Yanga.
Mimi najua ni mpira ambapo kwamba timu yangu ni wengi ni wachanga wa ligi, kwa hiyo wamekuja, tumeingia, yani tumejitahidi kucheza mpira lakini tumezidiwa uzoefu na hao wenzetu, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Sisi ndio tunaanza Vodacom, maana wachezaji wengi asilimia kubwa ndio kwanza wanacheza ligi ya Vodacom. Kwa hiyo ni ule uchanga tu wa ligi ndio umesababisha haya matokeo. Asilimia kubwa kwa wachezaji sisi wa Kitanzania tunapenda sana kuogopa jina. Sio mtu wa mtu ogopa jina, kwa sababu inakuwa ni Simba basi mtu unaingia yale yote ambayo tumefundishwa unayaacha nje, unafanya ya kwako kwa ile nafikiri tension kwamba tuwacheza na Simba.
Naye nahodha wa Simba kwenye mchezo huo Mohamed Hussein Zimbwe akasema ushindi huu ni salamu za kuelekea Oktoba 28 kwenye mchezo dhidi ya watani wa wajadi.
Kiukweli tulijitahidi sana kuweza kupata matokeo haya ili iweze kutupa morali katika mechi inayofuata. Kwa kama mashabiki wategemee mazuri zaidi zaidi ya haya ambayo tumepata leo.
Lakini kabla ya mchezo huo kuanza, vurugu kubwa zilizuka uwanjani hapo kwa makomando wa timu zote mbili kugombania mlango wa kuingia uwanjani hapo. Mambo ya soka hayo na vitimbwi vyake. Mmoja wa viongozi wa Njombe Mji amewalalamikia Simba kwa kuandaa mazingira ya kuwatua mapema mchezoni.
Sababu askari nao kaanza kwani wanawasingiza kwenda kutupiga. Ni vitu ambavyo tumelazimika kuvilalamikia, hatujavipenda. Umeona? Hatujavipenda mpira huko hivyo. Mpira wa Kitanzania kama utabaki hivyo wa Simba na Yanga hatutafika. Tutakuwa tunapiga na time hivi. Na ndio hata timu ya taifa ni mambo haya ya. Kwa sababu tunalazimisha kufanya vitu ambavyo kwa mfano hapa lengo lao wanatoa rotation ili sisi tutafanya vizuri. Unaona? Tuta lazima tutashinda. Lakini hayo yote ni tekniki za kutaka sisi tuharibikiwe. Lakini sio mpira utaki hivyo, mpira unataka fair. Fair inaanza uwanjani na nje ya uwanja. Hata Simba hajatengeneza fair. Kwa hapa umeona kama timu geni wakifanya hivyo wanaweza kutuwili, lakini nawaambia sivyo. Viongozi wa chama cha mpira waangalie hili swala. Hii Simba na Yanga sio taratibu hizi za mpira. Na kama kuna sababu ya kuwapa adhabu hata wawape adhabu. Maana sio taratibu. Timu imeshafika. Alafu wanakuja na askari wanaanza kutupiga bila sababu. Eh? Kweli inakuwa ni ndio mpira huu. Huu mpira sio vita mpira.
Unasema askari walikuwa wanawapiga, na maana askari walikuwa hawajui kwamba nyinyi ni watu wa timu.
Kwa sababu tunachukua na nembo yenyewe mshaikata hii, nembo ya TFF. Wameikata wameichukua. Unaona? Ni vitu ambavyo huwezi, ni vitu ambavyo vinatisha. Hii nembo ni ya TFF.
Unawaambiaje viongozi wa chama cha soka nchini?
Hili hizi Simba na Yanga wababe. Waangalie waache na wababe mpira fair. Sawa?
Mpira hautaki mambo kama hayo, ndio maana hatufiki. Timu zinatishiwa, hampati vijana wenye vipaji vizuri kwa sababu ya kuwatishia, kwa kutegemea Simba na Yanga. Waambie kwanza waachane na mambo kama hayo. Waangalie timu zinapocheza.
Hiyo ni kwa upande wa Njombe Mji, lakini mkuu wa itifaki wa klabu ya Simba Paul Nzungu Makoye aliwatupia lawama Njombe wenyewe kwa kujichelewesha kwenye basi lao licha ya kufika mapema uwanjani hapo kabla ya Simba.
Kwanza sio kweli, timu ya Njombe Mji imefika saa 8:05. Wamefika wamepaki gari lao mlangoni hawaingii. Simba wameingia saa 9 kasoro dakika 20. Inakaribia timu kushuka, mabao Musa wao wanasema hapana, tunaanza sisi. Wamekaa dakika 40 kwenye gari. Inaingia msafara wa Simba, wanazuia watu wao. Ndio mwanzo wa ugomvi. Tubadilike na timu hizi ndogo kukamia kwa timu kubwa si mpira, ndio maana zitapotea. Tucheze mpira. Hata mechi ya Yanga na Njombe kulikuwa na ugomvi, inawezekana zilikuwa imani za kishirikina. Sikuwepo Njombe, lakini tuliona kwamba ugomvi wa wapenzi wa Yanga na Njombe, na leo tumeshuhudia. Kwa nini timu yao iingie saa 8 kamili, wachezaji wasishuke, wanasubiri timu ya Simba inaingia, watu wao wanazuia kwamba mpaka waanze Njombe Mji. Ni imani za kishirikina, hazina nafasi kwenye mpira. Tubadilike.
Mmoja wa askari wa usalama wa uwanjani aliyekuwepo eneo la tukio wakati wa vurugu hizo alisema chanzo cha vurugu hizo ni baadhi ya watu wasiohusika kutaka kutumia mlango unaotumiwa na watu wa ufundi.
Tatizo lilikuwa namna ya kuweza kuingia. Njombe walitangulia takribani kama dakika 10 zilizopita, na baadaye ndani ya dakika 10 zijazo akafuatia Simba. Lakini cha kusikitisha ama cha kustaajabisha kwamba Njombe walipofika hawakuweza kuingia, walikaa katika gari takriban dakika 7 nzima. Simba wakati wanafika, nilikuwepo na mimi katika zoezi hilo kuhakikisha Simba nao wanafanya taratibu za kuweza kuingia ndani. Lakini jambo la kushangaza ambalo limestaajabisha watu wengi ni namna ambavyo walivyokuwa wanaweza kugombania mlango nani aingie. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi tuliona si busara wakakwaruzana. Tayari Simba walikuwa wameshafika karibia na mlango, tukaona ni vizuri Simba waanze kutangulia kwa sababu wao gari lao lilikuwa takriban mita kama 4 kama sikosei. Kwa hiyo baada ya kuona Simba wanaingia, ndipo purukushani hiyo ilipoanza, kwa nini Simba wanaingia wakati wao wamekuja muda mrefu.
Lakini mlionekana kuwasukuma Njombe Mji nyie watu wa usalama mkiwa wengi upande mmoja, wakati Simba pia nao walikuwa wanaingia. Tatizo lilikuwa ni nini? Ndio maana wao wakawa wanalalamika kwamba kama mlikuwa mnafanya upendeleo hivi.
Mlango huu ni kwa ajili ya dressing room. Wanakwenda watu wa benchi la ufundi, kwa maana watu wanaohusika katika kipande cha technical ndio wanatakiwa kuingia katika mlango huu. Huu si mlango wa mashabiki wala sio mlango wa kwenda VIP. VIP kwa maana ya tiketi zao ni shilingi 20,000, wanatumia katika hizi pacha mbili. Kwa lugha rahisi naweza nikakwambia kwamba wengine wanaingilia kwa Simba, wengine wanaingilia kwa Yanga. Sasa kile kikundi nacho kilikuwa kinataka kuingia hapa katika mlango wa kwenda dressing room, wakati sio utaratibu wa maelekezo ambayo tumepewa na TFF.
Kule kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, warandambao wenye basi jipya ambao FC wamefanikiwa kulipaki vyema basi hilo kwenye lango lao na kufanikiwa kutoka salama bila nyavu zao kutikiswa dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Hii ni mara ya kwanza kwa Mbao kutoka uwanjani bila kuruhusu bao kwenye uwanja wao wa nyumbani katika michezo yote minne ambayo wameshacheza uwanjani hapo mpaka sasa. Baraka Adson Mpenja aliutangaza mchezo huo moja kwa moja kutoka jijini Mwanza.
Leo ni mechi nyingine nzuri ambayo Azam anatafuta alama tatu wakiwa katika nafasi ya 4. Kandanda imeshaanza na Azam geni wameshaanzisha. Ina mimino ndani kule, gonga kichwa, cheza golikipa Razak Abarola. Ilikuwa hatari sana ile. Ndio kwanza dakika ya kwanza.
Kona ilikuwa ni nzuri na hata mpigaji wa kile kichwa alikuwa amejiposition vizuri. Sema
Na sasa soka kama kawaida, Hussein Kasanga, dakika 3 zile zimeshakatika. Tunasubiri sasa utashi wa referee. Charles anaweka nafasi nzuri sana, weka bomba kule ndani, cheza golikipa
hakika imemalizika.
Razak yuko fiti, hakuna bao. Haya, nakataa Mgeta. Dakika 90 zimeshamalizika, ni suluhi.
Naam, mambo hayo ndio yanamuumiza kichwa mlinzi wao wa kulia Boniface Maganga ambaye alizungumza na Azam TV mara baada ya mchezo kumalizika.
Kwa kweli tunasema ni tatizo ambao kocha mwenyewe atakuwa shaona tatizo.
Na linatupa wakati mgumu kweli, kwa sababu mashabiki kama hivyo wanakuja wengi, tunashindwa kupata matokeo ambayo ni pointi 3, na hata si wenyewe wachezaji inatuumiza, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kurekebisha ili tuweze kushinda katika mechi za nyumbani. Tatizo tu ni kwamba tunashindwa kupata magoli pale mbele, na hata tukipata nawahi kurudi, lakini ni tatizo ambalo la kiufundi. Kocha ashaona na imani ataifanyia kazi na tutashinda vizuri.
Kwenye uwanja wa Manungu Complex Madizini Turiani wilayani Mvomero kule mkoani Morogoro kulikuwa na mechi ya mabingwa watupu. Mabingwa Tanzania Bara 1999 waliokaribisha mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huo huo Tanzania Prisons, katika mchezo uliozikutanisha timu ambazo hazijaonja ladha ya kupoteza mchezo wowote kwa msimu huu. Bao pekee la mlinzi Dickson Daud mnamo dakika 83 limeiondoa Tanzania Prisons kwenye orodha ya timu ambazo hazijaonja chungu ya kupoteza mchezo mpaka wakati huu. Mwanamchezo wetu Robert Mayungu alikuwepo uwanjani hapo na hii ndio taarifa yake.
Mechi ilikuwa ngumu sana, Prison wamecheza vizuri na kila mtu alikuwa anategemea kutafuta nafasi ya kupata magoli. Walipata nafasi, wameshindwa kutumia, na sisi tulipata nafasi, lakini nafasi moja tulipata dakika za mwisho, tumeweza kupata ushindi wa goli 1-0.
Kwanza nashukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemaliza salama, vijana wangu wamecheza vizuri, Mtibwa pia wamecheza vizuri. Kwa hiyo nasema kuwa nimekubali matokeo, hakuna tatizo lolote. Hii ni mambo ya mpira, dakika 90 zimemaliza, tukubali kuwa na timu yangu leo imeharibu. Tumefanya kosa ndo tumetiwa goli, lakini niseme ni bad luck.
Ligi kuu ilichezwa viwanja vingi. Huko Mtwara, kocha mkuu wa Singida United Hans van der Pluijm ameendeleza rekodi yake mbovu kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona baada ya jioni hii timu yake Singida United kuambulia sare bila kufungana na Ndanda FC. Na akiwa Yanga, Hansi alienda Nangwanda Sijaona mara mbili akifungwa mara moja na kuambulia sare mara moja. Taarifa ya Mohamed Mwaya inaelezea vyema mchezo huo.
Ndanda ambayo ilizoeleka katika misimu iliyopita kutofanya vizuri katika uwanja wake wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona imefanikiwa kupata sare. Sare hiyo leo ikiwa ni mara yake ya pili hapa Nangwanda, huku kocha mkuu msaidizi wa klabu hiyo Musa Mbaya anaendelea kusisitiza kufanya vyema kila atakapoingia dimbani.
Singida amejaribu kupambana kwenye uwanja wa away na wamefanikiwa kupata pointi moja. Sisi tunaamini kwamba maandalizi yajayo tutafanya matokeo vizuri, sababu mpira ndio ulivyo. Ligi kama unavyoona ni ngumu, umeona mechi imekuwa ngumu. Sisi tumejaribu kutengeneza mipango lakini imeshindikana. Hatimaye tunamshukuru Mungu kupata pointi moja.
Mwembe ni mmoja wa wachambuzi wa soka hapa mchini, anasema bado ana matumaini na kikosi cha klabu ya Ndanda kufanya vizuri katika michezo yake ijayo.
Ambacho nilikuwa nakitegemea kukiona katika mechi ya leo, kwa sababu watu walikuwa wanajua kwamba kwa sababu Singida wamesajili wachezaji kwa pesa nyingi, labda wanaweza wakaja wakaifunga Ndanda kwa urahisi, lakini kama Ndanda wangetumia nafasi zao, basi leo ilikuwa ni mechi ambayo wangeweza kushinda, wala sio kwa bao moja wala mawili, hata matatu ingeweza kushinda.
Klabu ya Ndanda mpaka sasa imeweza kuondokana na jinamizi la kufanya vibaya hasa katika uwanja wake wa nyumbani, ambapo katika michezo iliyocheza nyumbani imepoteza mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja na kutoa sare michezo miwili na kuifanya timu hiyo kuwa na alama 9. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Shukrani sana Mohamed Mwaya. Kuna vingi bado vinaendelea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Wasawa maji ya kunywa hai, tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Naam, shukran sana kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Kule mjini Iringa kwenye mfululizo wa ligi kuu uwanja wa Samora, wajukuu wa machifu wa kihistoria Lipuli FC, wajukuu wa Chifu Mkwawa na Majimaji FC, wajukuu wa Chief Songea walikuwa na vita kali ya kulinda heshima na kushuhudia baada ya vuta ni kuvuta dakika 90, wajukuu wa Mkwawa wakaibuka na ushindi wa bao 1-0.
Haya, haraka haraka anacheza Malimi Busungu. Jaza mpira goli! Haya, Lipuli dakika 85, Lipuli wanaandika bao. Lipuli wanaandika bao la kwanza.
Kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya, timu ya kizazi kipya Mbeya City wamefanikiwa kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kuwanyamazisha maafande wa Ruvu Shooting kutoka mkoani Pwani kwa jumla ya mabao 2-0. Bao la kwanza la Mbeya City limetiwa kimiani na mchezaji Eliuda Mbokile kwenye dakika 36 kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni dakika 56 ambako mchezaji mwingine Frankie Kobela alipoipatia timu yake bao la pili lililodumu hadi kumalizika kwa mchezo huo. Masau Bwire ni msemaji wa maafande wa Ruvu Shooting ambaye anaelezea kuhusiana na mtanange huo.
Kwa sababu vijana wangu kwanza walikuwa na hali ya kwanza kuwafanya wana Mbeya ili waweze kupata furaha. Na unaona mwenyewe wana Mbeya leo wana furaha kwa sababu tumepata matokeo mazuri. And then tusingepata matokeo mazuri leo ungeniuliza lazima hapa, kwa sababu kuna swali moja halijaulizwa mpaka sasa hivi, unaambia nini wana Mbeya? Lakini nalizungumzia mimi kwa sababu wana Mbeya tumeshinda. Kwa hiyo kama wewe unataka kuliuliza, mimi nishawaambia wana Mbeya kwamba leo sisi tumepata matokeo mazuri na wote tunafurahi. Kwanza inatakiwa kwanza nipongezwe na mimi vile vile, japo kwa nyinyi hamtaki kunipongeza, lakini kwa sababu nimemkaribisha mwalimu vizuri na nimempa support vizuri na unaiona timu jinsi ilivyo. Lakini siku zote hamna mtu yote anayependa kukaa chooni, kila mtu anataka kukaa sitting room. Sawa, mimi nitakaa chooni kwa sababu kikifanyika vibaya ndio kinakuwa cha kwangu, kikiwa kizuri ndio kikiwa kizuri cha mwingine, kibaya cha kwangu. Lakini Mwenyezi Mungu anajua yote kwa yote.
Tunashukuru sana mwamuzi aliyechezesha mchezo wa leo. Ni mwamuzi ambaye kwa kweli anatakiwa aigwe na waamuzi wengine. Ni mwamuzi ambaye anachezesha kwa weledi. Nani atalalamika? Utamlalamikia nini mwamuzi kama huyu? Amechezesha kwa haki, amechezesha kwa kuzingatia sheria 17 za mpira, ametenda haki kwa kila timu. Sisi tunasema Ruvu Shooting, mwamuzi wa leo ametutendea haki, amezitendea haki sheria 17 za soka. Na laiti kama waamuzi wote wangekuwa hivi, soka letu lingepiga hatua, kwa sababu baadhi ya waamuzi wameendelea kuliharibu soka la nchi yetu.
Masau Bwire ni mmoja kati ya wasemaji wenye burudani ya aina yake. Nilimnukuu awali akisema kwamba atakosekana katika simu zake mbili, lakini atapatikana kwenye zile simu zingine sita. Timu ya wapiga debe wa kituo kikuu cha mabasi cha mjini Shinyanga, Stand United chama la wana, wamesema kikosi chao kipo kamili kuivaa Yanga ya Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara utakaopigwa kesho Jumapili kwenye uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka mkoani humo.
Overall champions.
Stand United inaingia kesho uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya sare ya bila kufungana dhidi ya timu ya Tanzania Prisons ya Mbeya, huku Yanga ikivuna pointi 3 na magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Akizungumza baada ya mazoezi ya asubuhi, kaimu mwenyekiti wa Stand United Jacqueline Isaro amesema kuwa vijana wake wana ari kubwa ya kushinda mchezo huo na kwamba hakuna majeruhi, huku akisisitiza kuwa viongozi wametimiza wajibu wao. Kilichobaki ni wachezaji kumalizia kazi ya kuzibakiza pointi 3 muhimu katika dimba la CCM Kambarage.
Kwanza naomba niseme sisi hatuihofii Yanga, ila Yanga ndio wanatuhofia kwa sababu wanajua mziki wetu ukoje. Msimu uliopita tuliweza kuwafunga 1-0. Mchezo wa kesho sisi tunaingia kiwanjani kutafuta pointi 3 na ni lazima kesho tuzipate pointi 3 tukiwa kama Stand United.
Azam Sports ikapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Stand United na hapa wanajinasibu.
Mchezo wa kesho kwa kweli kwa upande wetu ni mchezo wa kawaida kwa sababu history kwa wana Young African kutufunga katika uwanja wa nyumbani kwao ni ndoto. Uwezo wa kuwafunga kwa asilimia kubwa tunao na tumejipanga vizuri. Wachezaji wetu wako na morali kubwa.
Na hawa tunahakikishia Yanga kwa sababu Yanga wamekuja kibabe, wenyewe wajifanya watemi, asubuhi wametufanyia vurugu katika uwanja wetu na sisi tunamwachia Mungu, lakini tunaahidi kwamba sisi kesho Yanga lazima aache pointi 3 katika mkoa wa Shinyanga kupitia timu hatari kabisa Stand United chama la wana.
Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Burudani hiyo ilishuhudia ndani ya Azam TV pekee ambayo inakuletea michuano hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kesho ni siku nyingine, kwa hivyo kifurushi chako tukiwe kiko sawa sawa. Tukitoka katika soka tuende katika mashindano ya kuogelea kuwania ubingwa wa Afrika kanda ya tatu ambayo imemalizika hii leo jijini Dar es Salaam, Tanzania ikiibuka mabingwa jumla wakifuatiwa na Zambia katika nafasi ya pili, Sudani katika nafasi ya tatu. Hebu angalau hisia zilizokuwepo wakati wa kutangazwa washindi tuzishuhudie nasi.
Overall champions. Overall champions. Overall champions for the Kana Zone 3 2017. Team Tanzania.
Tufafa champion boy nite Bwana Samatta. Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear, bra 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 sitaki kusikia.
So chui so mamba yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga, kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba. Sasa unaweza kuzaa kisasa, sisi yana fegi uchome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tupo macho mida ya wanga, funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate yayo uchane msanda. Tufafa champion boy nite Mbwana Samatta, nyota mapembe ongeze mkia.
Mgeni rasmi katika shughuli ya uhitimishwaji wa mashindano haya alikuwa ni naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Juliana Shonza.
Wa serikali tunaweza kusaidia kuhakikisha kwamba azma hiyo ya vijana wanamichezo inaweza kufikiwa kwa wakati, hasa kuandaa vijana katika mafunzo haya ya kuogelea, lakini vile vile mafunzo ya makocha ambayo ni mafunzo muhimu sana, pamoja na kozi mbalimbali za uongozi kwa viongozi wa vilabu, lakini vile vile kwa viongozi wa chama cha kuogelea. Ndugu wana michezo, baada ya kusema hayo, napenda niseme kwamba mashindano haya rasmi ya kuogelea natamka kwamba yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na niwashukuru wote ambao mmeweza kutoa muda wenu kuweza kufika hapa, na niwashukuru wote ambao mmeweza kudhamini mashindano haya.
Pana raha ya aina yake kuona taifa linapata ushiriki na kufanya vyema katika ardhi ya nyumbani. Taarifa hiyo moja kwa moja basi ya mashindano hayo ya kuogelea ndio inatufungia na kuhitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii hapa leo. Shukrani sana kwa kuchukua wasaa wako kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu, lakini shukrani za dhati nazielekeza kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa hai ambao wametupa nguvu ya kutosha kwa takriban dakika 30. Mimi naitwa Hashim Ibwe, endelea kuangalia vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwa sasa nikutakia usiku mwema, alamsiki.